Yes, kwa upande wa South Africa kuna kipindi Cassper Nyovest alikuwa anaanzisha kama mashindano yake, yani kwa mtu ambaye anaweza kumpiga, anaweka kaulingo zinapigwa pale. Kwa upande wa Calisah, unahisi na wewe kuna namna inabidi ifanyike, utafute watu wako ambao wanajihisi wana uwezo wa kupambana na wewe, tuweke kaulingo?
Ah, huo muda mchafu mimi sina bana kufanya vitu. Hivyo ni vitu. Nianze kupigana na mtu kwenye ulingo, ina maana natafuta nini? I have enough money ya kunitosha. Na ndio maana miaka yote mimi niko vile vile, sipauki, si nini si nini. I have enough fame, I have enough power, I have everything. Kuongea hizo nonsense kwamba eti natafuta sijui ulingo sijui nini. That's a way of kikis. While I don't buy that, siwezi mimi kwa jina langu eti nianze kufikiria kwamba eti tufanye ulingo. That's hivyo ni vitu vidogo, ni vitu vidogo sana kwa adui. Ambavyo yani vitu ambavyo nimesema I was so serious. Nikiitia kwenye namna eti nataka ulingo, nataka nini? Naitia kwenye jokes, kitu ambacho yani kama labda mimi na hamu sana ya kupigana au ya kuonesha watu kama nina nguvu. Ukishatokea kwamba wewe ni mwanaume, una haja kutaka kuonesha watu kama wewe ni mwanaume. Labda kama sio mwanaume, utaonesha watu wewe mwanaume ili watu waseme, ah, jamaa kumbe ni mwanaume. Hiyo ni nikifanya hivyo na kama nataka kuonesha watu kwamba labda kina nini, wakati tayari mimi kila kitu ninacho. Sifikiri kufanya huko. Watu wametaka ku advise hivyo vitu, lakini mimi sifikiri kama naweza kufanya huko. Siwezi kwenda kwenye ulingo, sijui kupigana na watu kama wale. It's a waste of time. Yeah, kwa hiyo vitu vilivyosema vyote vinaendelea viko vile vile na hakuna ambacho kimebadilika mpaka yani mtakaposikia kauli yangu, ila yeah, we on it, na kama media kama nini kama nini mtasikia nini ambacho kitaendelea, lakini we on it.
Ni nini ambacho labda kwa namna moja ama nyingine kikifanyika ili swala la Nay na wewe linaweza likaisha? Yani iko kikifanyika kwa upande wa Calisah akasema yes, sasa hapa tumemaliza.
Ah, hizo swali gumu sana. Kikifanyika yani kikifanyika nikifuata maneno yangu ambayo nimeyasema kuyafanya, kikifanyika nitakuwa niko sawa.
Maneno yako ya kwamba
Na vitu vyangu ambavyo nimeongea vikifanyika nitakuwa tuko sawa. Yani like everything I said kikifanyika niko sawa. Kama hakijafanyika tuko sawa. Mpaka ni ambacho nimesema, kama chochote nimeongea chochote, kama nilisalimia, kama niliimba, kama nilitukana, kama nilitishia, kama nilisifia, kama nilijisifu, kama nilisifiwa, kama nilitukanwa, kama nilisema chochote, mpaka kitimie ndo tutakuwa tuko sawa. Otherwise hatuwezi kuwa sawa. Be on it. Yeah. Mimi nimeshaongea kwenye interview, kwenye vitu vingi, nishafanya sana hivyo, nishaongea sana hivyo vitu. Sitaki kutisha mtu maisha wala sitaki kufanya nini wala nini wala nini. Ila I'm good. I'm good. I'm very okay. Na ikitokea kwamba eti imefika kwenye namna gani ya kuisha, na basi mtasikia vitu vimeisha, lakini kama mjasikia basi ujue we on it. And kweli we on it. Yani we on it. Nakwambia yani with my dry eyes I'm telling you.
ushakuwaga una ushikaji na Nay before haya yote kutokea? Mlishakuwaga labda washikaji zamani?
Hapana, tujue kuwa na ushikaji wote. He's just another artist ambaye namuona tu kwenye Instagram, TV, radio namsikia. Like kama wasanii wengine ambao labda leo hii ukiniambia labda una urafiki na Billnass au una urafiki labda na sijui na fulani fulani ambaye labda kwake Billnass sio mshikaji wangu, lakini namuona, namjua, nikimuona I respect him. Una urafiki na fulani labda fulani Professor J au nani, I know Professor J is a brother, tunamuona ameinspire watu wengi, I respect him, lakini ukaribu hatuna, lakini namuona, namjua, namthamini, namrespect same way. Kwa hiyo hata yeye ni just another artist ambaye tunaye kwenye hii industry. Hatujawahi kuwa na closeness yoyote ya namba za simu, kuongea, kunini, hatujawahi wala hatujawahi kuwa na matatizo yoyote. Yeah.
Na before ile issue ya Mlimani City, manake mlikuwaga hamjawahi kukutana kwenye mbanga yoyote ile ukiachana na hii yani.
I'm not pretty sure kwa sababu kukutana inawezekana labda kaniona sehemu nimemuona. Hatujawahi, nikisema tuna ushikaji na maana tuna ushikaji. Sina namba ya simu, hatujawahi kuongea.
Yani ndio namaanisha ni kwamba before hii issue iliyokuja kutokea sasa hivi kwamba hamkuwahi kukwaruzanaga before.
Hatujawahi kukutana, hatujawahi kuona namba ya simu, hatujawahi kukutana kwa namna yoyote. Hatujawahi kukutana kwenye sehemu yoyote, sina matatizo naye. Mimi sina matatizo. Mimi kama nikikosea mimi nakuwa down. Mimi nakosea watu kweli, nakosea watu kweli, lakini sometimes nakuwa down. Nikijua nimekosea mtu nakuwa down na muomba msamaha namaliza. Kwa sababu unajua mabifu haya huwezi jua utakutana na nini kesho wala kesho kutwa. Yaani unajua unavyomkosea mtu, huwezi jua mtu atakukutia kwenye namna gani. Yaani wewe unaweza ukawa tu umekaa sehemu unakula, hujui kitatokea nini. Kwa hiyo sio vizuri kuwa na beef na watu. Kwa hiyo mimi nikijua kama kweli nimemkosea mtu hata kibahati mbaya, kimasiara, I'll find a way, nachukua namba ya simu na kupigia na kufuata na kuomba msamaha, ili tu kama nimekukosea. Kama sijakukosea umeni disrespect, basi nitahakikisha wewe unafanya ambacho unabidi ustahili kufanya. Kwa hiyo mimi sijamkosea mtu. Kwa hiyo nadhani yeah.